Lakini kama haitoshi, kilio chengine ni pale mkipata homa. Baadhi yenu wazazi wapo karibu mno na shule, baadhi yenu wazazi wana usafiri wa uhakika. Ikipigwa simu, baba akishafika hapa, kaka akishafika hapa, tena na gari. Lakini ni nyote mnamiliki vyombo kwenye majumba? Tunatofautiana, wengine hata gari ya ng'ombe haipo. Ndio mipango hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine hata baskeli shabovuka. Vitoto vikipata homa hapa, nini kifanyike? Ilikuwa ni kilio. Mwenyekiti anahangaika siku nyingine gari yake, tena gari yake wenyewe mbovu, ishachoka, ye mwenyewe kashachoka, mwalimu mkuu ndio hivyo, Mheshimiwa Sheha Mashaka. Ndio rais akaamua kuileta gari hiyo hapo. Mshaiona SMZ 750 na 750 na hiyo ni mali yenu, mmepewa na rais wenu. Mimi nikiwa na shida hiyo, nasema hivi, ikitokezea nina shida, lazima nije niazime hapa, na nakuahidini nitajitahidi kweli kweli, sitaiazima, na nitajitahidi kweli kweli nisipate dhiki na haja ya kuiazima gari hiyo. Narudia tena, ile 757 ni gari yenu wanafunzi wa Chwaka Tumbe, ni mali yenu. Sasa nakupeni classwork, sijui kama mtaita homework, sijui. Nikitoka hapa nendeni mkaulize rais katununulia shilingi ngapi gari ile, nendeni mkaulize. Siku nyingine nitakayobahatika nitapita hapa niulize thamani ya gari ile. Mmenifahamu? Nilitaka mujue thamani ya ubwabwa mnaopiga kule. Mshaijua thamani ya gari na kuachieni. Ile ni mpya, tena ni gari ya kisasa, sio gari za old fashion, ni pickup ya kisasa, imenunuliwa na serikali yenu. Kasemeni makwenu haya, yasemeni baba. Sasa tukipata kesi ndogo ndogo za afya, rais katuletea gari. Au hamwezi kutumika katika mambo ya kheri? Naam, kama mweza kutumika na huu ujumbe kausemeni. Leo kaja afisa mdhamini skuli au siku fulani kaja, tushakabidhiwa gari yetu. Na nikwambieni, na hili nasema kwenye utawala wa skuli, kamati na mwalimu mkuu, ile gari ilipoletwa nilitoa mafuta lita 20 kwenda kuchukuliwa mkoani. Lakini ilipofika Chake Chake niliagiza iwekwe full tank. Ilipokuja hapo uliambiwaje? Iko full tank. Hawajakusikia watoto wako.
Ilipoletwa hapa ilikuwa full tank, yani imejazwa mafuta.
Sababu ya kufanya hivyo, hili si la kwenu, nawaambia uongozi, na ndio hasa kilichonileta. Sababu ya kufanya hivyo ni kwamba hii gari ni ya kisasa. Magari ya kisasa yote ni ya umeme, ni magari yanayotumia umeme sana, vifaa vyake ni ghali mno, ni magari yenye uwezo mkubwa kisafari, ni magari ya kisasa mno, vifaa vyake ni gharama mno. Sehemu kubwa ya magari ya kisasa yanakufa kutokana na ubahili wa matumizi ya mafuta. Ile ikifika nusu tangi, maana yake ndio hamna tena, ndio maana yake hutakiwi tena kuiendesha, ndio maana yake. Kwa hivyo nimeijaza tangi tele, full tank, ili kuanzia hapo mkenda Micheweni kurudi lita 3 mtatumia, mzirudishe. Ikenda Konde ikirudi, yani siku zote ile gari itembee kwenye full tank. Ndio maana nikakutileni mafuta ya kuanzia. La pili, hili msimuachie dereva, ili mlisimamie wenyewe kucheki mileage ya gari. Lakini la pili ni service. Ile ikifika muda itadai yenyewe, itadai. Ukipiga moto itadai kwamba sasa nahitaji kushughulikiwa.
Kuna kesi nyingi za magari yaliyokufa kutoka na oili feki au maji machafu au mafuta sheli za bandia, sheli ovyo. Juzi kuna gari kama inayoendesha ya Kia Pemba hapa, gari tatu zilikufa miezi 6 ziko kibaoni, mpaka aletwa mtaalamu kutoka Dar es Salaam kwa mafuta machafu. Msije mkanunuapo mafuta ya magendo, mafuta ya kienyeji. Mwalimu Khatibu, kidumu cha mafuta hichi mpa chochote, usije ukakubali. Nenda nayo kwenye sheli iliyo na uhakika na upewe risiti. Na upewe risiti ya manunuzi ya mafuta, ili wasijetoke wajanja wakakutilia mafuta na maji. Itakufa hapo hapo. Ikiwa utaitia pale krosini cha Manangu, hapo nani hapo? Haifiki hapo. Haifiki hapa, mahali mtaileta kwa mbungo. Na gharama yake injini ile kuitafuta mpya inaweza kagharimu zaidi ya 10M, 10 million, na hapa huipati. Kwa hivyo itumieni vizuri, idumu muda mrefu. Kukiwa na tatizo mtuambie Wizara ya Elimu tukusaidieni, ili hawa watoto wastirike kwa muda mrefu. Na nakuahidini serikali yenu hii, dahalia itajenga, chakula kimeletwa, gari ya huduma imeletwa, na tunajipanga Wizara ya Elimu kukutafutieni mabasi. Hili sasa ndilo ombi ambalo tunaendelea kumtwika Mheshimiwa Rais. Hapa pawe na pickup, pawe na basi costa la watu 30 liwepo hapa. Tuko pamoja? Haya, waambieni wazazi wenu. Watu huko nyumbani baadhi yao hawafahamu neema za nchi hii. Mwanifahamu nyi watoto? Baadhi ya watu hawafahamu. Nyinyi wanafunzi mna ushahidi mkononi wa maslahi ya nchi hii na rais huyu. Kwa hivyo leo nimekuja kukabidhi gari, lakini nimeona niseme haya mawili matatu ili yatusaidie katika kumtakia dua rais wetu.